Football siku zote huwa tunasema kwamba hakunaga neno haiwezekani. Tuna neno ugumu. Ugumu utakuwa ni mkubwa kulingana pia na mazingira ya mechi ya kwanza, mechi ya mkondo wa kwanza Simba ameweza kuruhusu bao mbili. Utakuwa ni mlima mkubwa sana wakienda kule Cairo. Mara nyingi huwa nimekuwa nikizungumza kwamba kumfunga na kumtoa Ahly haitegemei tu wewe siku hiyo uwe bora, inategemea na namna pia ambavyo Ahly anaweza kuamka siku hiyo. Umeelewa? Nafikiri hiyo imethibitika kwenye kipindi cha kwanza. Kama Ahly angeweza kuwa bora kwenye nafasi ambazo angezitengeneza, nafikiri mechi ingeweza kuishia kwenye kipindi cha kwanza. So mazingira kama yale yanaweza kutokea Cairo kwa idadi ya nafasi ambazo walitengeneza kwenye kipindi cha kwanza. Je, wataamka vibaya kama walivyoamka kwenye mechi ya leo? Tuombe hivyo itokee hivyo ili mwisho wa siku Simba iweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu finali.
Kwa utamaduni wa mechi mbili zilizopita Simba alizojiwekea hapa alikuwa anamfunga Al Ahly, leo kapata sare. Tukisema Al Ahly wameimarika katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Simba ni sawa, au tukisema Simba wamedhoofika katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Al Ahly, kipi kitakuwa sawa?
Of course Simba Ahly unaweza kusema wameimarika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sababu kwenye mara mbili zote ambazo wamekuja wamefungwa, umeelewa? Lakini kama ambavyo ulimsikia kocha wao Marcel Koller alichokizungumza, anasema kwamba yeye ana mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Ahly. Matokeo ambayo yametokea nyuma yeye hawezi kuyabadilisha, lakini kuanzia leo na kuendelea mbele ndio matokeo ambayo yeye yuko responsible nayo. Na umeweza kuona mechi yake ya kwanza na Simba ameweza kupata matokeo ya sare, umeelewa? So ni rahisi kusema kwamba Ahly wameimarika zaidi wanapocheza Benjamin Mkapa kuliko ni vile ambavyo Simba wanakuwa kila siku. Lakini kuna eneo moja la Simba ambalo limenivutia sana hii leo, na si eneo lingine, ni eneo ambalo amecheza Fabrice Luamba Ngoma. Naweza nikasema hilo naweza kuita kwamba ni the whole of him performance, a complete performance kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Yes, performance kama ile unaweza kuweka hata kwenye makumbusho ya taifa kwa vijana kujifunza namba 6 wa kisasa inapaswa kuchezwa namna gani. Ni vile ambavyo Fabrice alikuwa anacheza hii leo. Umeelewa? Kwangu ndo kiniambia nichague nyota wa mchezo kwa upande wa kikosi cha Simba, nitaweza kumchagua Fabrice Luamba Ngoma.
Al Ahly watarudi tena kucheza na Yanga katika uwanja huu. Kwa namna ambavyo unaifahamu Yanga na namna unavyofahamu Al Ahly, tutarajia mchezo gani? Tulimwona Gamondi leo jukwani.
Ni bahati kwa Young Africans kwamba wamepata nafasi nzuri ya kuangalia Ahly kwa ukaribu. Umeelewa? Yes, na imani changamoto nyingi ambazo Simba wamekutana nazo hasa kwenye kipindi cha kwanza. Kama kuna eneo ambalo wao wameondoka na shule, waende wakajifunze kwenye namna ambavyo Ahly walikuwa wanawapelekea Simba shida nyingi sana kwenye kipindi cha kwanza, hasa kwenye maeneo ya pembeni. The moment ambayo Simba walikuwa wanashambulia na Kapombe na Mohamed Hussein kwa pamoja, Ahly wakibreak kwenye counter attack zilikuwa ni za hatari sana. So kama kuna kitu wanaweza kujifunza ni kwenye maeneo hayo, kudhibiti maeneo hayo. Kama hawataweza kuzuia, nafikiri haitaweza kutokea bahati kama hii leo Ahly kupata nafasi 4, 5 na asiweze kuzitumia. Yeah.
Wilson, tukiangalia performance ya Sadio Kanouté ambaye ameingia substitution, kama ameonekana amekuja kubadilisha mchezo hii. Kwa upande wako unahisi mwalimu akianza na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, kuna kitu ambacho kwa upande wa Simba kinakwenda kuongezeka katika michezo inayofuata?
Unajua mwalimu ashabadilisha sana eneo la katikati mwa kiwanja mwa Simba. Ashacheza na Kanouté na Mzamiru, ashacheza na Kanouté na Fabrice, ashacheza na Fabrice na Mzamiru.
Kanute.
Inavyoonekana ni kwamba Mzamiru na Kanouté wanaweza kuofa kitu kimoja, ni wachezaji wa aina moja. So mmoja wao kati ya Mzamiru au Kanouté anapaswa kuanza na Fabrice. Kwa ni yoyote tu ambayo siku hiyo mwalimu atamka vizuri, ataona kwamba yupo kwenye shape nzuri ya mchezo, anaweza kuanza kama akianza na Fabrice. Kikubwa ambacho naona kimeleta tofauti kwenye kipindi cha kwanza ni Kibu Denis.
Ndio.
Kwenye kipindi cha pili ni Kibu Denis. Wengi wanaweza kauliza why Kibu Denis wakati alikuwepo muda mwingi wa mchezo. Bao ambalo amefunga limebadilisha dynamic ya mchezo. Ni bao ambalo limewapa mashabiki wa Simba kitu cha kushangilia. Kwa muda mrefu wa mchezo mashabiki wa Simba walikuwa kimya. So sometimes unahitaji kitu kwa ajili ya kuamsha mashabiki ili kuweza kupata ile home ground advantage.
Ndio.
Kwa hiyo bao la kwanza ambalo Kibu Denis amefunga liliweza kuamsha ari, timu ikaamka, wakaona kwamba inawezekana, wakaanza kusaka bao la pili na bao la pili likaja. Umeelewa? So kwangu naona hiko ndio kitu ambacho hasa kilibadilisha momentum na dynamic ya mchezo.
Ukiangalia Simba ilifanya hamasa, lengo ni kuweza kujaza uwanja, lakini kwa ajili ya kusapoti wachezaji 11 wanaocheza hapo udimbani, lakini imekuwa ni kawaida kuona mashabiki wa Simba endapo wanapozidiwa wanakaa kimya. Hii inamaanisha nini? Pasiwepo na hamasa tena?
Ni changamoto ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba mashabiki wetu hawajui kushangilia.
Ndio.
Umeelewa?
Ni watazamaji.
Yes, yani wengi wanakuja kutazama mpira kama wanaangalia kwenye television. Kulikuwa na mashabiki wa Ahly ambao hawazidi 10, lakini sauti zao ulikuwa unazisikia, kulikuwa ni mashabiki wa Simba ambao wametokea kwenye
الحمد لله الأهلي لعب ماتش حلو وسيمبا يا جماعة.
mechi ya leo.
Ndio.
Unaelewa? So bado ni mashabiki, ni aina ya mashabiki ambao wanashangilia moment, wanashangilia matukio mpaka tobo lipigwe, mpaka kanzu ipigwe, mpaka goli lipatikane, ndo wao unaweza kuona vibe na kuanza kushangilia.
Ndio. Ndio.
So nafikiri bado ni changamoto kuendelea kujifunza, kuendelea kuwafundisha namna gani mchezaji wa 12 anapaswa kuwa kiwanjani.
Nafasi yao sasa Simba kuelekea katika mchezo wa marudiano tarehe 24 ipoje?
Inshallah, inshallah, inshallah nafasi ipo. Kwenye football tunasema hakunaga kitu haiwezekani, lakini kuna kitu ugumu.
Ndio.
So ugumu utakuwepo, ugumu utakuwepo, mazingira yatakuwa tofauti na haya nyumbani.
Ndio.
So tuendelee kuomba kwamba kila kitu kiende kwenye advantage ya Simba. Mwisho wa siku Simba aweze kupata matokeo ya kumtoa National Ahly.
Cha kumalizia Wilson, neno moja kwa Luis Jose Miquissone, Konde Boy.
Luis amepewa nafasi na mwalimu, amepewa nafasi, lakini nafikiri alikuwa anajaribu kutaka kuimpress zaidi, kutaka kuonyesha Ahly kwamba walikosea kumwacha.
Ndio.
Matokeo yake alikuwa anafanya vitu vingi unnecessary, sio? Katika mazingira ambayo he is not fit, hayuko fit vya kutosha. Umeelewa? So nafikiri ilikuwa pia ni sababu nzuri ya mwalimu kuweza kumtoa kwenye kipindi cha pili. Watu ambao wameingia, Baleke ameingia pale mbele, Kibu amekwenda pembeni, unaweza kuona namna ambavyo game iliweza kubadilika na kuwa kwenye advantage ya Simba.
Kanouté. Nikushukuru sana.
Pamoja.